AJE -FARMS, mashamba yanayotembea hii leo hii ni mwendelezo wa ile matumizi ya mbolea asili. Hii ni mbolea samadi ya ng'ombe ambapo tunaweka shambani, na hapa tumemwaga katika shamba ambalo alikuwa kwa hakika alikuwa limeishiwa rutuba. Kama unavyotizama mimea iliyopandwa haina afya nzuri, na sasa hivi tayari tumeanza kurutubisha shamba hili. Kila inafaa kila mwaka uwe na program maalum ya kurutubisha shamba angalau kwa mwaka mara moja, hasa kwa kutumia hizi mbolea za asili. Kama tulivyozungumzia katika video zilizopita, tumewahi kuelezea mbolea asili ni nini. Mbolea asili inaweza kuwa ni mbolea ya ng'ombe, maozea ya ng'ombe, au ikawa ni mbolea ya mbuzi, au ikawa ni mbolea ya kuku au mifugo mingineyo. Lakini pia kuna ile mbolea nyingine inaitwa mboji ama samadi. Mboji iliyotengenezwa kwa kutumia majani yaliyooza, nayo pia hutumika kama mbolea asili. Na shamba hili tayari tunachukua mbolea tunasambaza shambani, na kisha itapita trekta ambayo italima kwa kuchanganya mbolea ambayo tayari imetapakazwa katika sehemu. Namna ya kurutubisha namna hii tayari hapa ninapokuonesha ni hapa tayari mbolea imeweza kumwagwa kwa kusambazwa, ambapo wakati wa kulima sasa iwe ni ng'ombe au ama trekta itapitia na kuhakikisha inatifua mbolea hii na kuchanganya na udongo, na kisha baada hapo utaweza kupanda mazao yako. Kwa pengine wale ambao ni wageni katika channel yetu ya YouTube, pengine ndio mara ya kwanza naona video hizi, ili pengine kuendelea kujifunza zaidi mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka mashambani, live kutoka mashambani, usikose kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube kwa jina la AJE -FARMS, na kila wakati ukisubscribe utaweza kupata video mbalimbali kwa wakati. Na waweza pia katika chini ya video hii, kama pengine una swali na maoni kuhusiana na matumizi ya mbolea za asili, usikose kucomment chini ya video hii ambapo tutaweza kukujibu mara moja. Lakini pia unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. AJE -FARMS, mashamba yanayotembea. Karibu sana.